Enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Basi kwa furaha tuweze kusimama na ule wimbo nambari 20, Praise Team wakituongoza.
Wimbo nambari 20. Mungu wetu yeye mwamba. Go. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni. Mchana usiku yule, kimbilio taabuni. Hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni. Iwayo yote yetu, kimbilio taabuni. Twajua yeye mlinzi aliye karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni. Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni. Siku zote uwe boma lililo karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni.
Basi naomba tupige magoti tuweze kuomba.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Baba unaishi milele zote, muumba mbingu na nchi, na ukatupatia na Sabato, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu wewe pekee unayestahili sifa na heshima. Umetuamsha asubuhi tukiwa wazima kabisa. Asante kwa sababu wewe usiyefananishwa na chochote, hata umetukinga na ajali, umetukinga na magonjwa, umetuweka hai hata sasa, jina lako litukuzwe sana. Kwa ajili yetu tunakusifu, kwa ajili yetu tunasema asante, lakini pia kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa na marafiki zetu ambao tumeshuhudia na ya kwamba umewatendea, japo wengine wako vitandani wakiugua, wengine wako katikati ya mashaka, wengine wamepoteza imani kabisa, ila kwa sababu Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni tunakufahamu na tunaomba leo kwa imani juu ya hao wenzetu wote, huenda ni ndugu zetu ndio, na pengine marafiki zetu, ya kwamba unapotenda na kumwaga mibaraka katika siku hii ya leo, basi na wao ukawakumbuke katika magonjwa yao, ukawaguse kwa mkono wako uponyaji. Wale wenye changamoto ikiwa ni masomo, wenye changamoto za kifedha na uchumi, na wenye changamoto za kazi na namna yoyote ile, Mungu wa mbinguni, na hata kama wamepoteza tumaini, tunakusihi mchana huu wa leo na katika ibada hii na masaa ya matakatifu ya Sabato, ya kwamba ukaweke imani na ukawapatie tumaini wanapongoja uponyaji wako, wanapongoja muujiza katika kazi zao, wanapongoja habari njema ukiwatembelea katika mambo yao ya uchumi, wakawe na subira, lakini wakiwa na imani ya kwamba utawatendea. Baba mwema mtakatifu, na hata hivyo muonekana katika ibada hii ya leo kwa binti huyu ambaye umemtumia mtumishi wako Kibiti, na umejifunua wazi kwa watumishi wako na watoto wako hawa juu ya swala hili la summit, na umekubali kujidhihirisha kabisa ya kwamba wewe unaweza, maana hata hakujua ya kwamba atapata wapi fedha, lakini umewaongoza watoto wako nao wamemgusa na wamemsapoti kwa namna yake, ukawabariki na uzidi kuimarisha imani yake zaidi, na jina lako likatukuzwe sana. Na unavyotenda hivyo kwa binti huyu na rafiki huyu, ukatende kwa kila mmoja anayetamani kushiriki mbaraka wako kwa namna yoyote. Mtumishi wako atasimama kwa ajili ya neno la uzima, na katika neno hilo tutapata tumaini na tutapata farijiko, na wewe utatuganga mioyo yetu. Tuko tayari kusikia sasa. Tusamehe dhambi zetu na ukaibariki ibada kwa siku hii ya leo. Tumeomba kwa imani katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Wakati huo kama utaratibu wa huduma ulivyotolewa kwa zile kwaya ambazo zinahudumu, tuwe wepesi. Wakati huo namkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya somo la sadaka. Na leo hii tutakuwa na sadaka mbili. Tutakuwa na zaka na sadaka ya kawaida, lakini pia baada tu ya kumaliza hapo tutakuwa na changizo kwa ajili ya kukuza mfuko wetu wa kanda. Kwa hiyo tujiandae kwa sadaka hizo zote mbili kama ambavyo tulikwisha kutangaziwa. Mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya somo la sadaka, tafadhali karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunapoingia katika somo la sadaka, ikiwa ni wiki ya 48, zikiwa zimebaki wiki 4 hapo tuingie katika mwaka mwingine wa 2024. Tutaenda kusikiliza kisa kifupi katika ibada ya matoleo. Basi kichwa kinasema Vijana wadogo wahubiri. Vijana wadogo wahubiri. Fungu elekezi ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 14. Nalo linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kisa kinaanza. Tuna vijana wadogo wawili ambao wa kwanza anaitwa Jahi pamoja na rafiki yake Joseph, wakiwa na umri wa miaka 8, wanaoishi katika nchi ya Belize huko Amerika ya Kati. Vijana hao hufurahia kuishi hapo kwa vile wanajua maeneo mengi ya kuvumbua. Wanaweza kwenda kuogelea pamoja na samaki baharini, au wanaweza kutembea porini kutafuta wanyama. Wakati mwingine wanaweza kuona mawe yaliyochongwa kuunda vyombo fulani, mawe ambayo yameachwa na watu walioishi katika sehemu hiyo karne kadhaa za mamia ya miaka iliyopita. Joseph na Jahi wanaenda shuleni pamoja huko kusini mwa Belize. Wanaifurahia sana shule hiyo. Wakati wa mapumziko vijana hawa huenda kucheza goroli na wasichana kucheza mchezo wa kuruka kamba. Darasani wanasoma masomo kama vile hisabati, Kiingereza, Hispaniola, historia na Biblia. Jai na Joseph wanapenda kujifunza Biblia. Zipo hadithi nyingi wanazopenda kujifunza. Wanapenda pia kuhubiri. Wakati mwingine walimu wanamuomba Jahi kutoa hubiri dogo kwa wanafunzi wenzake wakati wa ibada. Wakati Jahil apatapo fursa ya kuhubiri, huwa anamwalika Joseph kuimba kwa ajili ya wanadarasa. Joseph ni mwimbaji mahiri. Jahil kwa kawaida huwa na uoga kiasi fulani kusimama mbele ya watu kuhubiri, ila anajua kuwa Mungu atamsaidia. Hivyo huwasili amejiandaa vyema kadri walimu wanavyowatambulisha Jahil na Joseph darasani. Jahil taratibu tena kwa hakika hujikuta woga umeshatoweka. Ninapenda kuhubiri visa vya Biblia ambavyo nimevisoma, alisema Jahil. Watoto wengi humsikiliza kwa makini na baadhi huuliza maswali. Ninafurahia kuwa ninashuhudia neno la Mungu kwa wanafunzi wenzangu. Mchungaji wa kanisa langu aliniambia kuwa hivi karibuni kuna siku atanialika nihubiri kanisani. Hii hakika siku hiyo nitamwalika Joseph apate kuimba huko. Nani ajuae, yamkini siku moja nitakuwa mchungaji, ila itabidi nimalize shule kwanza. Watoto wadogo, wapo watoto wengi huko Belize ambapo humpenda Bwana kama afanyavyo Jahil. Tafadhali waombe watoto katika shule ya Waadventista ili waweze kukua na kujua mapenzi ya Mungu. Kila shule ya Kiadventista ni uwanja wa uinjilisti. Maelfu ya watoto hawakuwa wanajua, Maelfu ya watoto hawakuwa wanamjua Yesu hadi pale walipojisajili katika shule ya Kiadventista na kujifunza visa vya shule na upendo wake. Twaweza kuwa sehemu katika kuwafundisha watoto na watu wazima kuhusu upendo wa Mungu pale tunaporudisha zaka zetu na kutoa sadaka zetu kwa mpango ujulikanao kama ahadi kila Sabato. Hebu tuzingatie kuwa sadaka zetu za utoaji kwa mpango ujulikanao kama ahadi zitolewazo kwa Mungu kama asilimia fulani ya pato letu, tusaidie kujenga na ukarabati shule za misheni katika nchi zaidi ya 100 duniani. Mungu abariki tafakari hili katika somo hili la matoleo, na tuweze kuomba. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu ulipenda masaa haya tuweze kufika katika jengo hili, na umependa tuweze kujihusisha katika swala la utoaji. Vitu vyote ni vyako, hivyo tunahitaji kutoa na kurejesha kwako, kwa sababu umetupatia nasi umesema tuweze kujihusisha kila mmoja anapotoa. Yesu Kristo kaendelee kutubariki. Zaidi ya yote, katuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mashemas, tuweze kunyosha mikono. Wapo mashemasi wamesimama, kwa hiyo unaweza ukawa wamesimama hapo, wana vyombo kwa ajili ya kukusanya sadaka zetu.
Ya wakati huo mashemasi baada tu ya kumaliza zaka na sadaka, basi vile vyombo maalum kwa ajili ya uchangiaji wa mfuko wa kanda kwa wahazini wote wa TUCASA kwa kila tawi watakuwa wakiwa wameshajiandaa na kusogea kwa ajili ya zoezi hilo. Tujitahidi kuzingatia muda.
Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine, Biblia inavyotufundisha. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
Myahudi kuelekea Yeriko, njiani alivamiwa, akapigwa na wanyang'anyi na kumvua nguo zake.
Kuhani na Mlawi walimwona, wakapita kando yake. Msamaria alipopita pale, akamfunga jeraha zake. Msamaria alipopita pale, akamfunga jeraha zake. Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine, Biblia inavyotufundisha. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine, Biblia inavyotufundisha. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
Ya, wakati huo tunamalizia sadaka hiyo na lile changizo kwa ajili ya kukuza mfuko wa kanda.
Mara ngapi tumekuwa kama wapita njia ya Yeriko, tunashindwa kusaidia watu wanaopatwa na shida.
Tafadhali wahazini wa TUCASA, tafadhali linaweza kuanza mara moja. Wahazini wa matawi siwaoni, naomba muweze kusimama.
Tena tunasingizia sana, sina fedha hata kidogo. Onyesha upendo wako ndugu, wasaidie wahitaji. Onyesha upendo wako ndugu, wasaidie wahitaji.
Mhazini kutoka chuo cha mipango,
Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine, Biblia inavyotufundisha. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
wahazini naomba mpitishe hivyo vyombo huko, pitishe vyombo huko huko.
Msamaria ni nani? Msamaria ni nani? Kama hatutaweza kusaidia watu wanaopatwa na shida, tusaidieni wengine. Biblia inavyotufundisha, tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo. Tujifunze upendo, tubadilike, tusibaki kama tulivyo.
Wakati zoezi hilo likiwa linaendelea kumalizikia kule, nitakuwa nikiendelea na utambulisho wakati kwaya hii ikitoka hapa mbele, lakini pia wale walioandaliwa kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu watakuwa wakipishana hapo. Nikianza na mkono wangu wa kushoto pale pembeni kabisa tunaye mzee wetu wa kanisa la Hombolo Bwawani. Yeye si mwingine ni Caleb Amos Omela. Unaweza ukasimama uweze kuwasalimia watu wa Mungu. Lakini anayefuatia hapo yeye ni mkuu sana. Huyu si mwingine ni mwenyekiti wetu wa CTF. Nadhani tumeweza kumtambulisha kwa nafasi yake, lakini pia kwa wakati huu ametuhudumia ombi, aweze kusimama aweze kuwapungia mkono. Lakini anayefuatia hapo huyu pia ni mlezi wetu katika tawi hili la LGTI, si mwingine ni Daktari Melk Adi. Unaweza kusimama kuweza kuwapungia mkono watu wa Mungu.
Mimi ninaitwa Melkiadi, lakini pia kule kanisa ninaloshiriki nimeitwa kuwa mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ametuhudumia upande wa fungu kuu la siku hii ya leo. Lakini anayefuatia hapo huyu ni mchungaji ambaye siku hii ya leo atakwenda kutuhudumia, naye kwa majina anatambulika kama Pastor Bwile Mshangi. Yeye atakuwa pamoja nasi akiwa anatokea kule mtaa wa Chamwino Ikulu kule. Nadhani wengi tunamfahamu, atatubariki katika mchana huu wa leo. Lakini pembeni yangu hapa ninaye kiongozi wa watu wenye mahitaji maalum ambaye pia ni kiongozi wetu wa kanda hii ya Dodoma. Mtu wa Mungu, unaweza kuwapungia mkono kwa ishara hizo hizo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuweza kuwatambulisha mafundi mitambo wetu. Unavyoona tunaendelea kusikika hivi ni kwa ajili ya uwepo wao. Hivyo niseme tu kwamba tunatambua uwepo wao. Lakini pia niweze kuwakaribisha kwaya kwa ajili ya kuweza kumuinua mhudumu wetu wa siku hii ya leo. Mimi ninayezungumza nanyi ni Seti Peter Anania Chuma, ni mwenyekiti kwa siku hii ya leo. Kwaya, karibu.
Tazama nasimama na Yesu Mnazareti. Je, aweza kunipenda nilivyo mwenye dhambi? Ni ajabu tena vyema, nitamsifu Mwokozi. Ni ajabu tena vyema, kweli Yesu anipenda. Akiwa Gethsemani kaomba ombi hili, mapenzi yake Baba yaweze kutimika. Ni ajabu tena vyema, nitamsifu Mwokozi. Ni ajabu tena vyema, kweli Yesu anipenda. Ni ajabu tena vyema, nitamsifu Mwokozi. Ni ajabu tena vyema, kweli Yesu anipenda. Yesu atakaporudi, nitamwona Mwokozi. Furaha isiyo kifani, tutaimba milele. Ni ajabu tena vyema, nitamsifu Mwokozi. Ni ajabu tena vyema, kweli Yesu anipenda. Ni ajabu tena vyema, nitamsifu Mwokozi. Ni ajabu tena vyema, kweli Yesu anipenda.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe mkutano. Wana TUCASA, Bwana asifiwe. Wapendwa katika Kristo, hamjambo? Nimefurahi kukutana nanyi. Nina miaka mingi sana nimekosa bahati ya kukutana na wasomi wa vyuo. Nina miaka mingi toka 2013 sijapata bahati ya kukutana na wanafunzi wa vyuo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee hata leo ninamshukuru Pastor Sangawe, namshukuru mwenyekiti wa kanda na viongozi wote wa TUCASA kanda hii ya Dodoma ambao wamenipatia na mimi kamtoko angalau kuja kukutana na wasomi. Ninamshukuru Bwana sana katika sabato ya leo. Wako wachache ambao ninawafahamu, rafiki yangu yule pale Samalu namfahamu. Wengine ndio itakuwa mara ya kwanza, kwa hiyo ninafurahi ninaongeza marafiki. Mimi naitwa Mchungaji Musa Bwire Mshangi, mchungaji wa mtaa wa Chamwino. Karibu tu na hapa Hombolo, sio mbali. Sijawahi kuwa na uzoefu wa kuanza kuhubiri saa 7. Kwa mara ya kwanza toka niwe mchungaji, toka nihubiri mara ya kwanza nasimama saa 7 kuhubiri. Hata mhubiri mwenyewe tayari ana njaa.
Sasa kama mhubiri ana njaa, wale wanaosikiliza je? Si itakuwa niyo zaidi eh? Kwa lugha nyingine, kwa akili ya kawaida, wasikilizaji wangu tayari wamesha switch off. Muda wao wa kusikiliza umefanya nini? Umeisha. Na habari njema ni hii kwamba toka nifike hapa tumesikiliza mahubiri mengi kutoka kwenye neno la Bwana. Bwana asifiwe. Nilimkuta rafiki yangu daktari akihubiri na watu walibarikiwa, na wito ulitolewa na watu wakaja mbele na waliombewa. Kwa hiyo hata nikiishia maneno haya hakuna atakaye nilaumu sana. Si watu waliombewa tayari, hata wenye shida walikuja wakaombewa. Maana yake walikutana na Bwana tayari katika sabato ya leo, si ndio? Hata rafiki yangu hapa, kiongozi wetu wa union, alipokuwa anatutia moyo kwenye ile habari ya summit, na wito ulitolewa na watu waliombewa na watu walijitoa kusupport wengine kwenda kwenye nini? Kwenye summit. Huo ulikuwa ni wito wa pili. Lakini kama mwenyekiti wetu naye wa nafikiri wa CTF naye alitoa neno la kutia moyo na ni kama alihubiri na kutoa wito kwamba watu wasikose kwenye mikutano ya summit kule Dar es Salaam. Waimbaji wameimba, wametoa mahubiri. Sasa mahubiri mengi yamesikika siku ya leo. Sasa mimi nikitoa wito tu wa mwisho sitapendeza. Au kuna wazee wa kanisa hapa kutoka Hombolo watasema leo hubiri la ibada halikuhubiriwa. Sasa kwa ajili yao ngoja nitimize haki yote, nitasema machache mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Waimbaji wale imba kawimbo nimekakumbuka, Msamaria, Msamaria, kamenigusa sana. Mungu awabariki wale waimbaji. Walikuwa kwaya gani? Maranatha kwaya gani ile? Naam, hebu walipungie mkono wale waimbaji. Na hawa wameimba kawimbo kazuri hapa, sauti zilikuwa zinaenda zinaenda zinaenda, nikasema watu wametrainiwa. Ni kwaya gani ilikuwa hiyo? Nayo ni Maranatha. Hii iliyotoka sasa hivi. Naam? Ni Maranatha. Na iliyotangulia ile ilikuwa yenye wengi? Ni ndio wa hapa hapa, wasomi wa hapa hapa. Basi Mungu awabariki sana. Fungua nami katika neno la Bwana kitabu cha Wafalme ni wa pili. Wafalme ni wa pili sura ni ya 5. Sura ni ya 5. Tutasoma mafungu machache tu, alafu nitaeleza kwa kifupi, alafu tutaenda kupumzika kidogo. Wataalamu wa mahubiri wanasema hubiri fupi ni la dakika 30, na refu kama la ibada ya sasa litakiwa kuzidi dakika 45. Sasa mimi nitajitahidi nitoe fupi zaidi ya hayo, hilo la dakika 30 nitatoa fupi zaidi ya hilo. Sasa ninaanza na dakika 10. Saa 7 dakika 10. Wewe nihesabie dakika. Ukiona zinazidi ngapi ngapi hivi nishitue kwa uso wa kukasirika. Alafu mimi nitafunga hubiri. Basi Naamani jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Hilo ni fungu la kwanza la Wafalme wa Pili sura ya 5. Tuombe. Baba Mtakatifu, wewe umeruhusu nisimame ili wewe useme na watu wako katika masaa haya ambayo sio mazuri sana. Ninachoomba ni kwamba kwa dakika hizi chache tupatie kausikivu kidogo, tusikie ukisema nasi. Na najua kwa neno hili watu wako utakutana na wewe, nawe utatutia moyo, utatubariki na kutuinua tena kwa jina la Yesu. Amina. Kichwa changu cha somo kinasema njia ya Bwana ni njia bora hata kama haieleweki. Njia ya Bwana ni njia bora hata kama haieleweki. Mara nyingi tunaweza kuwa na mapendekezo juu ya namna ambavyo Bwana anaweza kushughulika na matatizo yetu. Unapokuwa katika changamoto, waweza kuweka mapendekezo namna ambavyo mzazi wako, rafiki yako, mchumba wako, mwenzi wako wa maisha, mwanao au jirani yako au ndugu yako au kiongozi wako wa kanisa, kama sio kiongozi wa TUCASA, ambavyo angeshughulikia tatizo lako. Na muda mwingine anaweza kupendekeza njia fulani hivi ya kuendea, alafu njia hiyo ukaiona haifai, Kwa mtazamo wako ulikuwa unafikiri angetumia njia fulani hivi kushughulikia changamoto yako, kushughulikia tatizo lako, lakini yeye akaja na njia nyingine ambayo kwako unaona kama ni njia isiyo na mafanikio. Ni njia isiyo na mafanikio. Na wakati fulani unapokwenda kwa ofisi fulani kukutana na mtu fulani kwa ajili ya shida yako, aidha unaenda kukutana na daktari, unaenda katika ofisi fulani ya serikali kukutana na kiongozi wa serikali, unalo jambo linalokusumbua. Sasa unaweza ukaenda ukiwa na mawazo fulani kwamba nikikutana na mkurugenzi, nikikutana na mkuu wa mkoa, nikikutana na mkuu wa wilaya, nikikutana na waziri mkuu, makamu wa rais au rais mwenyewe, kwamba ndiye anaweza kushughulikia tatizo hili. Hivyo ukikutana na mtu mwingine tofauti na huyo, unaanza kuvunjika moyo, unaanza kuona kama shida yako basi haitashughulikiwa ipasavyo. Ndiyo, hata wakati fulani unapokuwa katika maombi, ukiomba juu ya jambo fulani, asiwape tatizo, ni nani tu anawasha, msihangaike naye sana, nyinyi hangaike na mimi sana. Hata hivyo si mnaziona kila siku hizi. Ni hivi, wakati fulani unapofunga na kuomba, unaombea jambo fulani hivi, yawezekana mitihani inakaribia, labda ya katikati ya mwaka, yani muhula ule wa kwanza au ni muhula ule wa pili, au ni katika kumaliza masomo yako ya chuo kikuu mwaka ule wa tatu au mwaka wa nne, lakini siku zimebaki chache na wewe hujamaliza karo, na tangazo limetoka kwenye notice board pale kwamba kesho ni mwisho wa kupokea malipo ya karo, na yeyote ambaye hatalipa siku ya kesho hataingia kwenye mtihani. Na wewe unaona masaa yanaelekea, muda wa kumaliza kulipa karo unafika na hujaipata hela. Sasa unahisi kana kwamba Mungu hajajibu maombi yako na njia anayoweza kutumia nzuri. Ninajaribiwa kuwapa dakika moja hawa watu wamalizie kwenye zile za kwangu za kuhubiri, ili wakiondoka nitaendelea. Maana inaonekana hata hilo ni ubiri, watu wanapata ujumbe hapo. Sasa nikiwaambia wasiendelee kutazama hapo, nitakuwa na wanyima. Sasa kuna message hapo Bwana ametuma kupitia hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ni ya 5, ninakutana na mtu mmoja. Nilikuwa ni watu watatu hivi, lakini nitajikita tu katika jambo dogo kwa sababu ya muda wangu. Mhubiri huwa agongei kengele, lakini sifurahi sana kuendelea na muda mrefu wakati watu wanachoka, si ndio eh? Sasa tunakutana na mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani anazo sifa nyingi ambazo yawezekana katikati yetu hapa hatunazo. Biblia inarekodi kwamba alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Ukiona Biblia inatoa sifa kwa mtu fulani, ni kweli alikuwa mkubwa, tena mkubwa, mkubwa, mkubwa mbele ya bwana wake. Na anasema mwenye kuheshimiwa. Si tu kwamba alikuwa mkubwa, lakini heshima yake ilikuwa inajulikana, hata mbingu ziliiona. Maana Roho wa Bwana aliongoza kuandika namna hii kwamba alikuwa anaheshimiwa. Lakini kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Ni Bwana ndiye aliyeutumia mkono, uwezo wa Naamani kushinda vita nyingi. Ni Bwana alimuheshimisha Naamani. Usiulize ilikuwaje Naamani anatoka taifa ambalo sio taifa takatifu la Bwana, alafu Bwana anamtumia Naamani kushinda vita nyingi. Ilikuwaje? Leo niache hiyo. Wakati mwingine Mungu akipendeza nataka kukutana nayo wakati mwingine. Lakini fungu ni la 3. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Tunakutana na kisa cha pili cha binti ambaye amechukuliwa mateka, ameenda ugenini. Akiwa kule aliendelea kujihusisha kutangaza habari za Yesu Kristo mponyaji mkuu. Bwana asifiwe. Unajua haijalishi uko mazingira gani na uko wapi, nyumbani, ugenini au chuoni au gerezani, Kila mahali ambapo Bwana anakuruhusu uwepo, wewe jua ni chombo cha Bwana. Mahali hapo jihusishe kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Waambie watu Yesu anawapenda, waambie watu Yesu anakuja hivi karibuni. Jihusishe kuwapa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Dada huyu ambaye alikuwa ni mdogo sana na katika familia yao inaonekana alifundishwa vyema namna ya kuwashuhudia watumishi wa Bwana vizuri, na akiwa kule ugenini katika nyumba ya bwana wake akawaambia, jamani, ninatamani kumuona bosi wangu Naamani amekutana na nabii wa Bwana kule nyumbani kwetu. Nina imani akifika ugonjwa huu unaomsumbua utapona. Shuhuda mzuri sana kutoka kwa huyo binti. Nimeambiwa hapa wako marafiki zangu ambao ni mwaka wa kwanza katika masomo ya chuo kikuu, na wao wamekuja wakati mimi ninafika chuo kikuu ilikuwa 2000 na ngapi, si na 10, si na 1, ni kama nasahau. Nilikuwa mshamba mshamba hivi kidogo. Unajua ukiwa mwaka wa kwanza unaona vitu vingi, unashangaa shangaa. Kwanza utashangaa watu wanavyovaa. Unajua umetoka katika ukaa karibu na wazazi, muda mwingine na jamii na kuchunga chunga sana, kanisani kadhalika. Sasa wakati fulani unaweza ukawa kuja unavaa sketi ndefu sana, muda mwingine unavaa gauni kubwa kubwa kidogo, wakati fulani nikako kajuu kame nani kidogo, hata nywele zako wakati fulani unakuwa umezichana tu vizuri, zimekaa namna fulani hivi. Lakini unapofika sasa chuo kikuu unaweza kukutana na wengine amevaa kanguo, ukiangalia unasema hivi ataweza kutembea kweli huyu, au baada ya hapa atabebwa? Sasa unaanza kushangaa shangaa. Kwa hiyo unajiona wakati fulani kama ni kuku mgeni kwenye kwenyeji, maana tu mavazi ya wengine walivyovaa, wadada wenzio, unabaki unashangaa. Hapa hivi kweli? Hata ukienda kanisani unakutana na wanatukasa wenzio walivyovaa, unaweza kushangaa sema, hivi hapa ni kanisa la Wasabato au ni wapi hapa? Unashangaa shangaa. Hata mimi nilipitia uzoefu huo. Na kuna kisa cha rafiki yetu mmoja, hakuwa Mwasabato, tulikuwa tunasoma naye. Yeye alipofika chuoni alishangaa sana kuona wadada wanavaa suruali, ilikuwa inampa tabu sana, na tulikuwa naye kwenye group lile la discussion. Sasa mwaka wa kwanza akafaulu yeye kutokuvaa, mwaka wa pili akafaulu tena, mwaka wa tatu ile semester ya mwisho akashindwa, na yeye akaanza kuvaa. Sasa alipoanza kuvaa, siku ya kwanza alikuwa anatembea anajishtukia, anajiangalia anaona kama watu, lakini baada ya wiki moja hivi, wiki ya pili ilivyoenda, baadaye wiki ya tatu akawa mzoefu. Sasa akapiga vile vya kubana kuliko wengine wote, akawa ndio kinara, akawa akazoea. Lakini habari njema ni hii, kwa huyu dada aliyekuwa Mwisraeli aliyekwenda kule katika nchi ya utumwa, yeye alitembea na dini yake mpaka kule. Bwana asifiwe. Alipofika kule akaanza kuwa, jamani, ninatamani na amani angekutana na Mungu wangu wa Israeli kule kwa nabii kule kwetu. Tamani wale ambao umekuja katika chuo kwa mara ya kwanza, yule Mungu wenu aliyewawezesha kufika na mliyekuja naye, mubaki na Mungu wenu huyo. Hapa mtakutana na mengi, mtakutana kwa sababu mtakuwa kwanza huru, hakuna anayekufuatilia. Unataka kufanya unachotaka, unakula unachotaka, unavaa unavyotaka. Sasa uhuru huo wakati fulani unaweza kukufanya basi ukaenda kama huyu niliyemalizia kisa chake. Mwanzoni alikuwa vizuri, lakini baadaye nachokutia moyo ni hivi, wewe ambaye umekuja chuoni kwa mara ya kwanza, rafiki, baki na Bwana wako, baki na Mungu wako katika mavazi, baki na Bwana wako. Wewe uwe shuhuda, endelea kuwashuhudia wengine namna ambavyo Waadventista wa Sabato wanatakiwa kuvaa, wanatakiwa kutembea, wanatakiwa kuhusiana, wanatakiwa kula. Usile kama mtu asiye mjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa fungu langu, niangalie dakika. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalalua mavazi yake. Ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyalalua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Fungu la 10, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Njia za Bwana mara zote ni bora hata kama hazieleweki. Ndiyo, Naamani safari yake ikamfikisha kule Israeli. Alipofika akakutana na mtumishi wa Bwana. Jina lake alikuwa anaitwa nani? Halo, jina lake alikuwa anaitwa nani? Jina lake alikuwa anaitwa nani? A, Elisha. B, Samson. C, Elia. Hai. D, hakuna jibu. Alikuwa anaitwa nani? Alipofika sasa, mfalme akaona ule ugeni ni uchokozi kutoka kwa mfalme mwingine. Sasa niache habari yake. Mtumishi wa Bwana Elisha akasikia habari namna ambavyo mfalme amehamaki na kararua mavazi yake ya kifalme. Akapeleka ujumbe kwamba mwambieni huyo Naamani aje kwangu huko akutane na Bwana. Naamani akaenda. Alipofika Naamani ameenda akiwa tayari na mapendekezo namna atakavyoponywa. Anasemaje? Elisha akamtumia tu ujumbe, hata hakutoka kusalimiana naye, akasema tu mwambieni huyo Naamani, japo ni mtu mkubwa mbele za bwana wake, lakini mbele za Bwana ni mdogo sana. Mwambie tu akaoge mto nini? Yordani, mambo yake yatakuwa mbambam. Alipopewa ule ujumbe akaanza kuorodhesha mito ya kule kwao, si ni mizuri tu kuliko huo una matope matope. Halafu akasema nilidhani angekuja aniguse, akutane nami tushauriane, anifahamu kwanza mimi ni mtu wa namna gani, nimpe historia yangu ya kupigana vita nikashinda. Akinielewa mimi ni nani, ndiyo anajua namna gani ashughulike na tatizo langu. Sasa Elisha alikuwa ajali na alikuwa hahusiani sana na historia ya Naamani. Alichotaka yeye ni kumsaidia Naamani apone na aelewe katika Israeli yuko Mungu mkuu wa kutumainiwa. Sasa ni hivi, unapokuwa katika changamoto na unautafuta uso wa Bwana, kubali kutii maelekezo anayokupa Bwana ili upate kupona. Usipendekeze njia yako ya kushughulikia tatizo lako. Muache Bwana ashughulike na wewe kwa njia atakayoona inafaa. Ni kweli kuna wagonjwa wengi kwenye Biblia, wengine Bwana alishughulika nao kwa kutema chini mate, akachukua yale matope akawapaka kwenye macho, akawaambia wakanawe. Wengine aliwaambia simama uende, wengine aliwekea mikono juu, wengine alikutana nao katika vyumba vyao. Lakini safari hii anamwambia Naamani, nenda ukanawe mto nini? Yordan. Naamani anatafuta namna ya kupona kwa njia anayoijua yeye na wala si kwa njia ya Bwana. Usitafute suluhu ya matatizo yako kwa njia unayoona wewe inafaa, bali ruhusu mapenzi ya Bwana yatimizwe katika njia atakayoona inampendeza yeye. Bwana asifiwe. Nasema hivi, wakati fulani waweza kuwa uko katika changamoto kubwa katika maisha yako, kama hawa wanafunzi hapa, unatamani kwenda summit, huku hujamaliza karo, huku na kadhalika na kadhalika, huku mama ni mgonjwa au nani ni mgonjwa, lakini hata summit unatamani kwenda.
Unaweza kuwa katika mgogoro wa kinafsi, niende summit au nisiende? Mimi nakutia moyo. Yawezekana katika kufanya maamuzi ya wewe kwenda summit, kale kaela kadogo uliko nako ukakatoa ka 160,000 kwamba Bwana mimi naenda summit kule Dar es Salaam. Yawezekana ndio ikawa njia ya Bwana ya kutatua hata changamoto yako ya karo. Unapotoa kaela yako tu na karo inakuja, na hata kama ni ugonjwa unapona. Hata ndio kaela kwenda kwenye matibabu, au ndio kalikuwa kaela kakupeleka mtoto wako mahali fulani, kwa wale ambao mnatamani kusupport. Kwamba unapotoa tu pesa hako, yawezekana ndiyo Bwana njia yake anayotaka kuitumia kuyanyoosha mambo yako, na karo utapata, na hela ya mahitaji utapata, na mambo mengine yatakwenda vizuri, na Bwana atatukuzwa. Usimpangie Bwana njia ya kushughulika na matatizo yako. Akikwambia nenda kulia, wewe nenda. Akikwambia nenda kushoto, nenda. Kisa cha mwisho. Siku moja mimi nikiwa chuo, nilikuwa ndio mwaka wangu wa mwisho nikichukua shahada yangu ya sheria chuo kimoja pale Dar es Salaam. Semester hiyo kwangu ilikuwa na wenzangu ilikuwa ya misukosuko kidogo. Mara ya kwanza ukatangazwa test siku ya Sabato ili kukamilisha hizo coursework. Mwalimu wangu wa somo langu moja la evidence, wale wanaosoma sheria wanafahamu. Sasa mimi na wenzangu hatukwenda kwenye ile test. Tulipitia procedure zote za kuomba abadilishe siku ya mtihani, akakataa. Kwa mama mmoja hivi, na alikuwa jeuri, wakili mmoja hivi. Akasema sasa safari ndio itajulikana kwamba Mungu wao huyu atawafanyia mtihani au mtihani nimeutunga mimi. Sasa hatukwenda watu kadhaa, ila wako wenzetu kadhaa walioenda kufanya ile test. Ilipoisha hiyo, basi siku tu ya mtihani alipofika, mimi nilikuwa kiongozi wa wanavyuo kwenye kiongozi wa tawi pale. Akasema Mshangi yuko wapi? Akasema hayupo. Oh, ameenda kanisani. Sasa ndio atanijua mimi nani pamoja na mwenzake. Nilipofika tu tukapewa ule ujumbe namna alivyozungumza. Wiki ya kwanza ikakatika, nafupisha. Wiki ya pili tukafuatilia, bado hatukufanikiwa. Tukaenda tukamwambia tuwekee tu zero madam, zero si mnajua na vyuo zero ilivyo ya muhimu kuliko nega zero. Kaambia tuwekee tu zero kati ya hiyo 20, wewe weka nini? Zero. Sitajua tutazikomboaje hizo zingine. Akakataa. Njia za Bwana ni nyingi. Kama ambavyo alishughulika na Naamani, na mimi alishughulika nami siku hiyo na wenzangu. Baadaye tukafuatilia kwa dini ya Ufakati. Lipofika jambo letu, basi baada ya siku tatu akaweka notes kwenye notice board ya chuo, akasema wale wote ambao hawakupewa mitihani hiyo test hizo wapewe ndani ya siku tatu wote, na wengine ambao walikuwa kwenye nani vingine wote, na sisi tukiwemo. Kwa hiyo wote tukapewa test. Sasa sisi kwa kutukomesha, mwalimu akatupa assignment na sio test. Assignment mara nyingi huwa inapewa ndani ya wiki moja au wiki mbili. Sisi akatupa assignment, ilikuwa jioni saa 12, akasema asubuhi saa 1 iwe imefika kwake, alafu assignment page 6. Kwa hiyo siku hiyo usiku hatukulala. Sisi tukasema tu hatukuzwe Bwana hata nikipata moja. Kwa hiyo tukafanya ile assignment, basi tukafanya, tulipofanya asubuhi saa 1, basi tukawa tumeilipeleka, na mimi ndio nilikusanya za wenzangu tukapeleka. Bahati nzuri ni hii kwamba waliokuwa wameongoza waliofanya test, sisi ambayo hatukufanya, ikafanya siku ya Sabato. Sisi tukapewa assignment, alafu tukaifanya usiku na hatukulala. Wa kwanza alikuwa mwenzangu, alikuwa na 19 ya 20. Mimi nikafuata nikiwa na 18. Sisi ndio tukawa tunaongoza kuliko wale waliofanya siku ya Sabato, maana wengine wote wa kwanza alikuwa na 12. Bwana akatuinua. Sabato haikuvunjwa, Na mtihani tukafanya. Bwana asifiwe. Unapokuwa chuoni hapa mwanafunzi, utakutana na changamoto hizo. Wewe omba Bwana, Bwana atafungua mlango. Kikubwa uwe mwaminifu kwenye maneno ya nani? Maneno ya Bwana. Ya pili ambayo ndio ilikuwa kubwa. Mwalimu mmoja huyo huyo Dean of Faculty ambaye ndiyo alitusaidia kipindi hiki, na yeye akatangaza testi siku ya Sabato. Alafu safari hiyo sisi kumwendea naye akagoma. Alafu Sabato hiyo ambayo ndio ilikuwa inafanyika hiyo test, ilikuwa ndio kulikuwa na mahubiri makubwa sana anaendesha Baraka Muganda pale Dar es Salaam, na kulikuwa na kwaya ile ya Rwanda ile ilikuwa maarufu kipindi hicho. Ilikuwa Biafra. Sasa Sabato hiyo ndio ilikuwa ya mtihani, na ilikuwa imebaki sisi wiki mbili kuanza mitihani ya kumaliza. Ndio ilikuwa mwaka wangu wa mwisho huo. Sasa na wenzangu tukaenda saa 10 nilikuwa nimeamka niko Biafra. Saa 10 alfajiri. Maana watu walikuwa ni wengi, watu walianza kukaa kwenye viti saa 8 za usiku. Wewe rafiki kama ulienda unakumbuka. Mimi saa 10 nilikuwa Biafra pamoja na wenzangu. Mtihani hatukufanya. Lakini Mungu ni mwema. Kwa kufupisha ni hivi, hata huo baadaye tulipewa na tukafanya, mwisho tukamaliza nini? Chuo. Nachokutia moyo ni hivi, chuoni hapa kuna changamoto nyingi. Kuna wakati utakosa karo, kuna wakati bumu litazingua. Inashangaa mara imetokea nini nini, wewe hujaingiziwa na sasa huna hela ya kujikimu. Sasa usijirahisishe kwa sababu bumu limechelewa, alafu kaanza kuuza utu wako. Wewe kuwa mvumilivu, omba Bwana atafungua mlango wa namna ya utakavyokula na maisha ya chuo yataenda vizuri. Bwana asifiwe. Nilipomaliza, Naamani baada ya kugundua anayeshughulika naye si Elisha bali ni Mungu wa mbinguni, na kupitia ushauri kutoka kwa marafiki zake alienda Yordan na akaoga mara 7, na ukoma wake ukafanya nini? Ukaisha. Cha kushangaza ni hiki, mtumishi wa Elisha alifanya kituko kimoja ambacho kilishangaza watu wengi. Akaenda kuomba zawadi kwa Naamani wakati Elisha amezikataa kwamba tumepewa bure tutoe nini? Bure. Na alipoulizwa ni amani, akasema uongo ni nini? Ni amani. Akasema na uongo wa pili, nimetumwa na bwana wangu, kuna wageni wametokea, nipe 1 2 3. Na akapewa. Alipoulizwa mara ya tatu, Naamani ulikuwa wapi? Akasema nilikuwepo mahali hapa tu, sijaenda mbali. Kumbe Roho wa Bwana wa Elisha alikuwa pamoja naye katika safari yake ya kwenda kuomba ambavyo vilikuwa viombeki. Nachotaka kusema ni hiki kwenye kisa hiki kwamba rafiki, usitumie vitu ambavyo sio haki yako. Kuna wengine wanaweza kutumia zaka na sadaka kwa ajili ya mambo yao binafsi, na wanapoulizwa wanakataa, wanakana ukweli huo. Mwisho utajikuta unaukoma kama Gehazi. Lingine, kila mahali unapokwenda, ndiyo viongozi wa TUCASA wanaweza wasiwe na wewe, ndiyo wazee wa kanisa wanaweza wasiwe na wewe, chapleni wetu mchungaji Sangawa anaweza asiwe na wewe, ndiyo Paul Semba anaweza asiwe na wewe, Pastor Andrew kiongozi wetu wa Union anaweza asiwe na wewe. Pale unapokwenda mahali ambapo utavunja amri ya Bwana kwa uzinzi, kwa namna nyingine hiyo, ndiyo waweza kuwa peke yako na yule shosti wako na yule rafiki yako, lakini habari njema ni hii: kila mahali ambapo mguu wako unakanyaga, Roho wa Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mambo yote atakayoyatenda yatakuwa wazi mbele za Bwana, mbele za Bwana. Usijidanganye kama Gehazi ambaye alifikiri kwamba alikuwa amejificha mbele ya mtumishi wake Elisha au mbele za Bwana. Kumbe matendo yake yote yalikuwa wazi. Kila mahali unapokwenda, kuwa balozi wa Bwana.
Jua kwamba Roho wa Bwana yuko pamoja nawe. Hivyo tenda ukielewa Mungu yuko pamoja nawe. Wewe ni balozi wa Bwana, usimuangushe mwokozi wako unapokuwa hapa chuoni. Bwana asifiwe. Tusimame. Wimbo namba 20. Wimbo namba 20. Wimbo wetu namba 20, ubeti wa kwanza na wa mwisho. Kuna anayeweza kusaidia kuimba? Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni, siku zote uwe boma lililo karibu sana. Mwamba, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Tunapokwenda kuomba ombi la mwisho, ninajua katikati yetu yawezekana wako ambao wana changamoto na wanataka kukutana na Bwana wao. Kama ambavyo Naamani alikuwa na changamoto, lakini aliposikia habari za Bwana Mungu wetu mkuu, na yeye alipofuata ile maelekezo, na Bwana alimtendea. Ikiwa kuna mtu mwingine pia hapa ana changamoto kama alipokuwa Naamani na anatamani kukutana na Bwana kwamba Bwana amtendee awe Naamani wa leo, anaweza kunyosha mkono mahali alipo tunapoenda kuomba. Bila kujali ni jambo gani. Yawezekana ni la kiafya, yawezekana ni changamoto ya masomo, yawezekana ni wazazi wako katika hali fulani, au ndugu yako, wewe nyosha mkono. Lakini kuna wengine ambao wanasema Mungu kwa namna ya pekee sana. Ni kweli sisi tumekuja hapa vioni, hatuna wazazi wanaotulinda. Kuna watu wanaotuona kama ambavyo Gehazi alienda akafikiri haonekani. Lakini tunaomba Mungu wa mbinguni katika maisha yetu ya chuoni hapa utuendelee kutufanya kuwa mabalozi, maana tunafahamu wewe uko pamoja nasi. Tunataka utufanye sisi kuwa mabalozi wako, bila kujalisha tuko mbali na wazazi, lakini tunataka sisi tuendelee kuwa mabalozi wa mbingu mahali hapa. Kama kuna watu wa namna hiyo pia nao wanyoshe mkono. Nyoshe mkono. Au ni wachache wanaotamani kuwa mabalozi wa Bwana. Na mimi nitaomba kwa ajili yao. Mungu wa mbinguni mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Wewe uliwaita watoto wako hapa wa kiume na wa kike ili uweze kukutana nao katika mahitaji yao. Wapo ambao Mungu wa mbinguni wana madhaifu ya kiroho, wanatamani kushinda dhambi fulani hivi kwenye maisha yao, na wamekuja katika mikutano hii na wamesikia neno lako, wamesikia uwezo wako mkuu, namna ambavyo unawapatia watu ushindi, namna ambavyo wewe mwenyewe Mungu wa mbinguni unaweza kuokoa watu wako. Ninakusihi kwa namna ya pekee, yeyote ambaye Mungu wa mbinguni anatamani kushinda jaribu fulani hivi, kushinda dhambi fulani inayomzinga katika maisha yake, Mungu wa mbinguni, hebu ukamshindie, mpatie ushindi anapokuwa katika masomo yake ya chuo. Mungu wa mbinguni akaendelee kuwa balozi mwema wa mbinguni, maisha yake yakakutukuze wewe. Lakini wako ambao wamekuja wakiwa na changamoto mbalimbali, wengine za uchumi, Mungu wa mbinguni, wengine bado hawajapata pesa ya karo, wengine mahitaji ya kujikimu, wengine wanatamani kwenda kwenye mkutano wako kule Dar es Salaam, lakini Mungu wa mbinguni hawana fedha. Sasa kila mmoja mwenye changamoto ya kiuchumi, Mungu wa mbinguni, hebu kakutane naye katika ibada ya leo, kafungue njia Namna ambavyo ulimsaidia Naamani akapona, Mungu wa mbinguni, na hata binti huyo, kaka huyo kakutana naye katika changamoto yake ya uchumi. Wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Bwana amekulilia kwa muda mrefu, lakini leo mpatie ushuhuda wa kutukuza jina lako. Atakapotoka hapa, mpatie njia ya namna ya kupata fedha. Lakini Mungu wa mbinguni, wako waliokuja wakiwa na masumbufu ya kimwili, ni wagonjwa wawezi, wana magonjwa ya muda mrefu, magonjwa mengine ni mazito. Mungu wa mbinguni, yameshindikana hata kwa madaktari, lakini wamekuja kwako kwa daktari bingwa. Ikiwa Mungu wa mbinguni uliweza kumponya Naamani tena tu kwa kuoga kwenye maji, binti huyu ni nani? Mungu wa mbinguni, uruhusu mchana wa leo aondoke akiwa na udhaifu wake. Yule kaka ni nani? Yule baba ni nani? Yule mama ni nani? Uruhusu aondoke akiwa na udhaifu huo. Ninakusihi kwa namna ya pekee, nyoosha mkono wako Mungu wa mbinguni, ukamguse katika udhaifu wake, naye akapone, alitukuze jina lako. Asante kwa sababu ya viongozi wa TUCASA kanda ya Dodoma, CTF na hata Union. Umewaita kwa zamu yao kusimamia watu wako. Wapatie hekima, wapatie uwezo, wapatie maarifa namna ya kuingia na kutoka kwa watu wako. Utumishi wao kwa ufanye uliotukuka. Kila jambo wanaloliomba kwako Mungu ukawatendee sawa sawa mapenzi yako. Kila mwanatukasa aliyekuja hapa, Mungu wa mbinguni ukawe baraka kwake. Wabariki katika masomo yao, ni wabariki pia katika shughuli zao wanazozitenda za kiutume. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.
Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya siku hii ya leo? Hata mimi pia ni miongoni mwa hao ambao wamebarikiwa katika ibada ya siku hii ya leo. Na kwa wakati huu ndivyo ambapo tunafika tamati mwa ibada yetu mchana huu wa leo. Wakati huo mwenyekiti wa tawi hili la LGTI ndugu Mayala Bugota, ukiwa unaendelea kujiongea huko mbele kwa ajili ya kuendelea kutupatia utaratibu wa namna tutakapoenda kusalimiana kwa muda mfupi kabla hatujarejea kwa ajili ya vipindi vingine vya mchana. Na wakati huo pia kwa wale ambao tulikuwa nao hapo mbele wakajitoa kwa ajili ya kwenda katika summit, tutakutana pale nyuma upande wangu wa kulia, lakini na wale pia ambao walijitoa kwa ajili ya kuwasapoti wote kwa pamoja tutakutana pale nyuma kwa muda mfupi tu baada ya kuweza kumaliza na kuweza kutawanyika kwa ajili ya kwenda kupata salamu fupi fupi kabla hatujaendelea na vipindi vya mchana.
Bwana ni mwema na wakati wote.